Na mtazamaji, karibu kwa takriban dakika 30 tukufahamishe taarifa kwa kina. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Roda Nyamai. Moja kwa moja tunaanza na taarifa hii kwamba uchunguzi wa maiti ya wakili Mbobu Kyalo aliyeuawa kwa kupigwa risasi mnamo Jumanne katika barabara ya Magadi jijini Nairobi umebaini kuwa wakili huyo alifariki kwa kuvuja damu nyingi baada ya kupigwa risasi 8. Mwanapatholojia mkuu wa serikali Johansen Oduor alibaini kwamba Kyalo alivumilia majeraha 8 mabaya ya risasi ambayo yaliharibu uti wake wa mgongo, hivyo kupunguza uwezekano wake wa kunusurika baada ya shambulio hilo. Haya yanajiri huku watu 6 akiwemo mteja wake Kungu Muigai wakiandikisha taarifa katika idara ya DCI kuhusiana na mauaji hayo. Aidha, inadaiwa kuwa wapelelezi walizuru benki 3 alikomiliki akaunti marehemu katika juhudi za kuendeleza uchunguzi huu.
Of 8 times, and with most of the gunshot coming from the right side of the body. We were able to recover 2 bullets, which have been given to the investigating officer for ballistic purposes. So he bled, there's a lot of bleeding because there was a injury to the neck vessels. There was also injury to the spine. So these injuries were severe enough to cause death. There was severe injuries, which you saw spinal injury and neck injuries, and there's also a lot of bleeding. Now, apart from gunshot wound, we didn't see anything much other than the fact that we recovered some 2 bullets, which will be taken for analysis.
Tuendelee kukutaarifu.